CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.
Mambo vipi mwana SNS, ni wakati mwingine mzuri sana tunapokutana kwenye GPS. Karibu sana, nikushukuru wewe ambaye ume toa support kwa namna yoyote ambayo umeweza kufanya hivyo kwenye namba hiyo unayoiona hapo ya GPS support. Tunaona, tunashukuru sana kwa wote ambao wameendelea kufanya hivyo, na wewe kama unajisikia kufanya hivyo, tafadhali karibu na tutashukuru sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na DJ Sma tena. Mmekuwa mkimuuliza sana kwamba bwana Sma vipi, umepotelea wapi?
Yes.
Sije kawa Sma bana kawekwa ndani bwana, uko na jimama moja hivi
Hapana, sisi ni wapambanaji, sio watu wa shortcut.
Au sio?
Yes.
Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu, si kwa 100%, lakini nashukuru Mungu kwa kuna harakati za safari za kuumwa, tonsils, homa, mpaka sasa hivi na kwikwi, kwa hiyo itabidi kwenye kipindi wanivumilie kadri tutakavyokuwa naenda, kwikwi ipo, lakini mwisho wa siku
Okay. Yeah. Umesema kwikwi siku tatu haiishi.
yeah, ina siku ya tatu.
Bwana tusaidieni wesi. Nini dawa ya kwikwi? Umetumia nini so far?
Sijatumia chochote.
Yeah.
Kawaida wanasema kutumia maji, nimejaribu kunywa maji lakini hapana. Nakumbuka katika research zangu nilisoma ni dalili ya kitu fulani, lakini nimesahau. Nitakaporudi nitaifanyia nani.
Yeah.
Unajua mwili ya binadamu ilivyoumbwa, wa kila kitu inatoa alama. Kwa hiyo kwikwi ni moja ya alama ya vitu ambavyo nimesahau ni kitu gani, lakini nitaifanyia research. Ila pia sisi ni jamii moja, wana SNS pia wana Fuse, mnaweza mkashare kwenye comment kitu gani ambacho kinasababisha au tunaweza tukakinani bila kutumia madawa especially ya kisasa.
Okay.
Yes.
Huyu ni Mwanaafrika kweli kweli, kwa hiyo hataki kabisa kutumia dawa na nini nini.
Kabisa.
Kwa hiyo leo Henry Mwinuka ana dharura pia, ana shughuli zake zimembana, lakini pia kwa mara ya kwanza leo Masubi Ali naye pia ana dharura, lakini tumemwalika hapa rafiki yetu mwingine Bwana Gerard ambaye ni mwanasheria vile vile, ili pia tuweze kuwa naye hapa leo kuziba mapengo kwa namna moja au nyingine katika GPS. Kaka, karibu sana, hebu jitambulishe vizuri kabisa we mwenyewe.
Asante sana. Leo nimefurahi kujumuika na nyinyi hapa SNS, especially kwenye kipindi cha GPS, na ni furaha yangu kwamba tutakuja kuwa na mwanafamilia vile vile, na kwa majina mimi naitwa Gerald Noah, ni wakili na niko hapa hapa Mbezi Beach. Kampuni yetu ya mawakili inaitwa NMG Attorneys, na ni furaha yangu kushiriki kwenye kipindi kama hiki.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Oh, kwa hiyo kampuni yenu ofisi iko wapi?
Kampuni yetu iko hapa hapa Mbezi Beach, kwenye junction ya kwenda Goba, hiyo jengo linaitwa Classic Mall, tuko second floor pale. Ndio.
Na deal na nini zaidi kwenye kazi zenu? Sheria kwa upande upi?
Focus yetu tuna focus kwenye corporate, kufungua kampuni, kusaidia shughuli za kikampuni kama company secretaries wa makampuni mbalimbali, lakini vile vile kwa trend za Tanzania wanasheria wanafanya karibia kila area ya sheria, kwa watu waachi vile vile kwenye areas zingine, kama mtu ana issue za criminal, ana issue ya mirathi na nini, but focus yetu kubwa iko kwenye corporate na masuala ya kodi.
Yeah. Kwa kimsingi kama mtu ana msala anakaribishwa.
Akiwa na msala akaribie kabisa, tutamshauri na vile vile kumsaidia kama inawezekana.
Sawa, kwa hiyo siku zote kama ambavyo tunafanyaga na Henry, huwa tunapenda kujua baadhi ya mambo ya kisheria. Sasa hivi ishu kubwa ambayo inaendelea Tanzania ni kesi ya yule binti ambaye alibakwa akalawitiwa.
Yes.
Tunafahamu kinachoendelea Dodoma, lakini kilichopo pia ni yule afande ambaye kwa mara ya kwanza tumeona kwamba jana msemaji wa jeshi la polisi alisema kwamba jalada la yule Fatma ambaye amekuwa akitajwa kwamba amehusishwa kwamba yeye ndo the afande.
Facilitator,
Okay, kwa hiyo wame acknowledge kwa mara ya kwanza kwamba wamemhoji, wamemfanyia hivyo na vitu kama hivyo. Lakini kabla hapo kuna mwanasheria Paul someone amefungua kesi dhidi yake, lakini akampa mwanasheria mwenzake pia kusimamia. So nitaka nijue hiyo kwamba ina maana wewe uko mwanasheria Huwezi ukafungua kesi dhidi ya mtu fulani alafu wewe mwenyewe ukasimama front.
Inawezekana kabisa, lakini kwa ufanisi wa kazi, kwa sababu mwenyewe kama umeshikilia kesi manake unakuwa na interest nayo. Ukishakuwa na interest tayari unaharibu profession, kwa sababu anayekusimamia, anayekuwakilisha yeye anakuwa ni kama neutral part ili akuongoze vizuri. Yeye anakuwa hayuko emotionally, anakuwa hayuko emotionally attached, hayuko interested kwa namna yoyote ile.
Biased.
Wewe unatamani ushinde kwa sababu ni kesi yako, lakini mtu anayekuwakilisha anasimamia pale kwamba sheria inafuatwa kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo it's better mtu mwingine akasimama on your behalf.
Oh, kumbe ndo logic behind iko hivyo.
Yeah,
Lakini kusimama mwenyewe unaweza, lakini vivyo hata ukisimama mwenyewe hautakuwa addressed kama wakili. Hautavaa tena si bibs au joo kama wakili, maana wewe utakuwa sasa ni party as a litigant kwenye hiyo kesi.
Na hiyo ni mambo ya kisaikolojia. Mimi sio mwanasheria, lakini mara nyingi sana hata kwenye vyombo vya sheria, iwapo itatokea let's say mimi ni polisi alafu ndugu yangu, mama yangu au nani, kuna kesi imetendeka dhidi yake, mimi huwa siwekwi in charge of hiyo kesi kwa sababu ya kunakuwa kuna emotional attachment kama alivyosema. Kwa hiyo mara nyingi sana wanakudetach wewe usideal na ile kesi, wanamweka mtu neutral kwa sababu waga kuna emotion zaidi ya logic katika kusimamia hivyo vitu.
Sasa kingine ndio hivyo msemaji akasema kwamba jalada limepelekwa kwa DPP, mkurugenzi wa mashtaka, si ndio?
Ndio.
Ni kesi za aina fulani tu ambazo ni kubwa sana ndo zinapelekwa kule, ama kila kesi tunayoijua lazima jalada lipite kule?
Kiutaratibu ni kwamba kuna makundi mawili ya namna ya kushtaki hasa makosa haya ya jinai. Unaweza ukashtaki as a private individual ukamshtaki mwenzio, lakini kisheria na kikatiba aliyepewa mamlaka ya kushtaki makosa yote ya jinai ni mkurugenzi wa makosa ya jinai huyo DPP. Kwa hiyo kikatiba yeye ndo ana mandate. Hata mara nyingine unaweza ukashtaki wewe. Unakumbuka pia kuna kesi ambayo ilikuwa inatokea Karatu kwamba kuna kijana ambaye aliwekewa si chupa sehemu gani. Kuna kiongozi ambaye alishtakiwa vile vile na watu individual, lakini serikali ikaingilia kati.
Yeah.
Kwa hiyo katika makundi yao ni kwamba DPP yeye ndo mwenye mandate ya kushtaki, lakini sisi wananchi wa kawaida vile vile tunaweza kumsaidia katika kushtaki pale ambapo tunaona sisi tuko interested na hiyo mata na haijaenda mahakamani, vile vile tuna wajibu wa kuweza kushtaki, lakini anaweza kaingilia kati. Kwa mfano kama hivi kesi iko mahakamani na amepelekewa jarada na wapelelezi ambao ni polisi, yeye akiona kwenye jarada kwamba kuna kesi ya kujibu kweli kwa huyu mtu, anaweza aka take over hiyo kesi ambayo iko mahakamani akashtaki yeye kama yeye, kwa sababu makosa ya jinai ni kwamba inasimama ni jamhuri dhidi ya huyu anayeshtakiwa. Kwa hiyo anaweza kaangalia either i consolidate na ile ambayo inaendelea ya wale wengine ambao wako mahakamani ambao wamewashtaki yeye kupitia ofisi yake, au akamshtaki yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ndio hayo mazingira, yeye ana hiyo discretion either shtaki au asishtaki. Na ndio maana mara nyingine nasema DPP ni ameiondoa kesi mahakamani. Kesi inaenda mahakamani, baadaye anaona ni kama kuna kitu ambacho kinalaki kuendelea na kuprosecute hii kesi, maybe italeta tu embarrassment kwa taasisi, kwa anaweza ka withdraw. So that mandate iko kwa DPP.
Mimi nina swali kidogo hapo.
Yeah.
Umesema kwamba DPP ana mandate ya kushtaki, lakini mtu raia binafsi pia wana nani? Je, raia binafsi wakishtaki, DPP ana uwezo wa kuja ku override na kuvunja yale mashtaka na kusema na kutoa haki ya raia kushtaki,
Kwenye utaratibu ni kwamba DPP ndio mwenye mamlaka ya kushtaki. Kwa hiyo anaweza akaingilia hiyo kesi na akiona kwamba hakuna haja ya kushtaki anaweza kaondoa, hata kama raia binafsi ameendelea nayo, kwa sababu hiyo mandate ni ya kwake.
hata kama raia binafsi?
Anaweza akatoa certificate kwamba hakuna criminal element kwenye hii, basi akaiondoa.
Na sheria inaruhusu kumchallenge?
Ndio maana wengine wanaweza kaenda mahakamani kwa ajili kumshtaki pia na yeye mwenyewe kwamba lakini hiyo inakuwa sio kumshtaki kwa ajili ya kosa lile la jinai, lakini
Aha.
Mm.
ni kama kureview maamuzi yake, mahakama ireview yale maamuzi yake kwamba je, ni sawa au sio sawa.
Maamuzi yake.
Mm. Okay, kwenye hiyo kesi ya hawa vijana ambao wamelawiti, tunaona kuna wanasheria wanne wamejitokeza. Hiyo ni nini? Ni mmoja hatoshi ama wanne wengi ni mbwembwe ama ni kwa sababu ni kesi nzito?
Okay, mazingira yanatofautiana.
Yeah.
Kwa mazingira yao siwezi nikayasemea zaidi, lakini inawezekana hawa ni wateja wao, kila mmoja amemtafuta wakili wake, hilo linawezekana.
Okay.
Lakini kitu kingine ni kwamba inawezekana hata wakati wanajiandikisha, wanatoa maelezo polisi, kuna namna vitu elements za kutajana, labda mimi nikakutaja wewe, kwa hiyo huyu wakili anayenisimamia mimi akakusimamia na wewe, ambaye sisi ni kama tuna conflict hapa, haitakiwi.
Mm.
Ndio maana mimi lazima niwe na wakili wangu na wewe na wakili wako. Kwa hiyo namba ya mawakili inategemeana na circumstance ambayo imetokea.
Mimi nilivyokuelewa ni kwamba mshtaki mmoja anasimamiwa na mawakili wanne.
Mm.
Is that?
No, wote wale wanne wanaoshtakiwa wale vijana wanne waliokamatwa wale
Washtakiwa au mshtaki? Wale washtakiwa wanne.
Ehe.
wanaosimamiwa na wakili wanne.
Aha, okay, sawa. Mimi nilifikiri kwamba mshtaki mmoja unasimamiwa na mawakili wanne, jopo la mawakili.
Yeah. Mm. No, hapana.
Hiyo hamna. Pia.
Inawezekana tu, ni uwezo wako wa kuhandle mawakili.
Ah, okay.
Ukitaka kushtaki uko na mawakili 10 ngapi, na inawezekana. Kwa mfano sisi tulikuwa na kesi moja ya madawa ya kulevya.
Mm.
Tulikuwa washtakiwa walikuwa watano, tulikuwa na mawakili 11.
Hey!
Kwa hiyo kampuni tofauti tofauti, na kwa mfano yani mteja mmoja anawakilishwa zaidi ya mawakili wawili.
Kampuni tofauti. Okay.
Kwa hiyo utakuta mazingira kama hayo yanatokea. Ni uwezo wa mteja mwenyewe, na vile vile pia ni vizuri ukiwa na uwezo bora ukawa na wakili zaidi ya mmoja, kwa sababu mahakamani kinachofanyika ni issue za techniques.
Yeah.
Yani vile vile akili yako inakumbuka vipi mwanasheria ukiwa mahakamani kwa haraka zaidi kifungu gani na nini.
Yeah.
Kwa anawezekana kaka hapa akakumbuka haraka zaidi kifungu fulani kinachosaidia, akakumbuka kesi fulani inayosaidia kwenye hiyo circumstance, mimi nisikumbuke. Kwa hiyo yeye anaweza akaongezea.
Kana hapo hapo mkiwa wote mahakamani mnaendelea.
Tukiwa wote mahakamani, mimi nikimaliza naye anakuja anaendelea.
Ah.
Au inawezekana kuna shahidi amekuja anamsema mteja wangu vibaya, lakini kuna namna ambavyo ule ushahidi wake mimi sijau criticize vizuri.
Mm.
Mwingine anaweza akapata point ya kucriticize vizuri, kwa sababu kwa mfano kesi za jinai uzuri wake tunatafuta makosa madogo madogo kwenye upande wa wanaoshtaki.
Yeah.
Ukiona loopholes yoyote ni kitu kidogo tu, inawezekana ni katika kuhandle ile exhibit,
Technicalities za loopholes.
Mm.
nasema nini kwa Kiswahili, kidhibiti, labda bwana panga hili au madawa haya
Kidhibiti
Mm.
yalivyotoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu wa pili, kulikuwa hapa na ni kama kuna loophole, kuna mtu ambaye aliingia katikati, hajaingia kwenye rekodi na hajaja mahakamani kutoa ushahidi.
loophole.
Kwa mwingine anaweza kakumbuka tu hiki hapa, hii chain of custody kama imevunjika, akaisemea na kesi mkawa mmeshinda. Kwa kitu kimoja tu kesi ikawa imeisha. So it's very important kwamba ukiwa na uwezo kuwa na watu mmoja, wawili, watatu wakasaidia, wanasaidiana.
Na mimi zamani nilikuwa ninapata wakati mgumu sana nikiona mhalifu, aidha muuaji au mtu ambaye mbakaji au kafanya jambo baya, alafu kuna mwanasheria anaenda kumtetea, nikawa nasema huyu mwanasheria unamteteaje mtu ambaye anafanya ubaya wa kiasi hizi?
Unateteaje mtu mlawiti huyo hafai kwenye jamii? Of course hiyo inazungumzwa pia sasa hivi.
Yes, especially na currently nachokiongea hichi binafsi kilichofanyika ni ukatili ambao ni mbaya sana.
Yeah.
Binafsi sijapenda pia upande wa mamlaka zilivyoihandle, lakini naamini kulikuwa kuna uwezekano wa a much better way kuwa handle, lakini sasa inapokuja kwa wanasheria, nikaja nikamsikiza mwanasheria mmoja na nikasema kwamba pia wana haki ya kuwa na mwanasheria wa kuwatetea. Akasema mimi sijaja kumtetea huyu kumrelieve kwa makosa yake, niko pale kuhakikisha na yeye haonewi, kwa maana kwamba Kama mtu ametenda kosa la miaka, anatakiwa hukumiwe miaka 10, basi apewe miaka 10 na asipewe 15. Unajua sometimes mnaweza mkawa driven by emotions kiasi kwamba hata yeye aliyefanya kosa kahukumiwa zaidi ya anachostahiki, which pia sio sahihi. Kila mtu anatakiwa abebeshwe mzigo wake kwa kadri anavyotakiwa kubebeshwa. So alivyoongea ile nikasema okay, mimi hapo ndo nikaelewa. So sijajua hawa wameingia kwa kitu gani kina drive kwenda kutetea. I hope sio kufunika makosa waliofanya kama yatathibitika kisheria, kwa sababu unajua wanakuambia justice and the law are two different things. Sheria
Haki.
na haki ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo iwapo haki itapatikana, ipatikane, lakini wasionewe zaidi ya anachokitakiwa. Yes.
Ya, kingine iko hivi. Mahakamani kuna sheria mbili. Kuna sheria inaitwa substantive, yani sheria inayotoa haki na wajibu. Alafu kuna procedural inatoa procedure. Wananchi wengi hawajui procedure. Ukiingia mahakamani hujui ni muda gani utakiwa kuongea, ni muda gani utakiwa kuongea, ni muda gani utoe kielelezo chako, ni muda gani ukae nacho, ni muda gani upinge kielelezo hiki kwamba hakijaingia kwa utaratibu. Kwa mwanasheria anakuwepo pale ili kukuongoza kwenye hizo hatua. Unaona, kuna mtu mmoja alikuwa na haki, yani alikuwa amenunua ardhi yake, ana dokumenti zote za mikataba na nini, ni mama huyo. Sasa kuna mtu amevamia kwenye eneo lake, anasema la kwake. Sasa yeye ameenda mahakamani, anasema bwana, mimi hili eneo ni la kwangu, nilinunua na mikataba yangu mimi niko nayo hapa. Sasa hatoi mahakamani. Labda kwamba kuna namna unatoa kwanza nakala kopi waione, lakini vile vile utoe pia na original ili wathibitishe kama ndio wenyewe, ili ingie kwenye rekodi za mahakama kwamba kweli wewe ndio mmiliki na una kielelezo namba 1 ambacho kinaonyesha ni mkataba wa manunuzi. Sasa yeye yuko nacho huku kwa hapana na hataki kukitoa kwa sababu anajua akitoa atapoteza haki yake na ndio mkataba wake mmekimbia nao. Kwa katika hiyo hatua sasa ndio maana mwanasheria anakuja sasa ili akuongoze vizuri, unatoaje hicho kielelezo. Lakini kitu kingine kama ninavyosema ni sheria yenyewe. Kuna makosa, baadhi ya makosa yani sheria inalazimisha kwamba lazima huyu mtu atetewe. Kwa mfano mtu ameua au anashikiliwa, ameshtakiwa kwa makosa, kwa mfano kama madawa ya kulevya kilo fulani, lazima huyu mtu afanyeje? Atetewe, kwa sababu serikali inaleta mawakili na techniques zake zote. Yaani serikali inapokuja DPP anakuja na jeshi la mawakili kama labda watano wangapi kumshtaki huyu mtu. Wanafuatilia zile procedure wa prosecute huyu mtu. Sasa huyu mtu ambaye ni lay person yuko peke yake, hajawahi kujua hizo taratibu, sheria inamwekea kwamba huyu mtu lazima awe na wakili, kwa sababu pia ya ile adhabu yake ni kali zaidi. Unaona, kwa lazima awe na wakili. Ndio maana utakuta kesi nyingi za mauaji mahakama inawatafuta mawakili, wanawasaini, unasema court brief, case brief, unapewa kwamba bana wewe utamtetea mtu fulani. Kwa mara nyingine hata wewe huna mahusiano na huyo mtu kama ni mteja wako.
Anakuja kukutetea tu.
Kwa hiyo sasa unapewa faili, ukishapewa faili sasa ndio unaenda kuonana naye huko aliko mahabusu, unajadili, unaiona kesi yake
Ni mandate ya kisheria.
Alafu nani analipwa?
iko vipi.
Anamlipa nani?
Sasa hapa mahakama ndio inatakiwa kulipa wakili, na inakulipa kwa namna kwamba wewe hii kesi tunafanya kama legal aid, lakini kwa inakulipa tu mafuta na pro bono.
Okay. Ndio zinaitwa pro bono. Okay.
Kwa unalipwa tu sasa mafuta yako na nini. Mara nyingine ni bwana tu asante kwamba umeshiriki kwenye hii kazi, lakini sio malipo yale ambayo mawakili wanalipa. Kwa hizo circumstances. Cha tatu ni maadili ya kitaaluma, kwamba wakili hatakiwi kuchagua aina ya kesi. Kwenye vitabu vya maadili vya mawakili kuna kitu kinaitwa principle inaitwa Cab Rank Rule.
Nimeijua juzi hiyo bwana. Kwa sijui hiyo.
Yani cab rank
Kabla crew.
Yeah.
rule, yani kwamba bana sasa na wale watu taxman ambao wanakaa airport au wapi, kwamba ukishuka unachukua ile taxi ya kwanza, hautaki kuanza kuichagua. Kwa hiyo yote kwa that is a cab, hiyo taxi.
Ndio maana yake hiyo. Cab rank rule ile ya kwanza pale.
Ukishuka tu unachukua taxi ya Kwanza unaondoka nayo, hutaki kuchagua.
Yeah.
Kwa na sisi ni vile vile, mteja yote anayekuja kwako anahitaji usaidizi wa kisheria, uhitaji kusema "Ah, hapana, wewe ni mbakaji, mimi sikusimamii kesi yako," unless una conflict of interest, labda victim ni ndugu yako na ni mazingira kama fulani ambayo yanaenda pia kinyume na maadili ya kazi yako. Lakini mbali na hapo, wewe una wajibu, na ukikataa anaweza akakupeleka kwenye kamati ya mawakili, ukafungiwa uwakili wako au ukaondolewa kwenye role ya mawakili kwa sababu umevunja hiyo miiko.
Kosa kubwa sana kukataa kazi.
Ni kosa, ni kosa.
Ni uvunjifu wa maadili
Sawa sawa tu na daktari anamkuta mtu ambaye labda alikuwa ni mwizi, ni kibaka, amechomwa visu, lazima aokoe maisha yake.
maisha yake.
Regardless kwamba huyu ni murderer au ni mtu wa aina gani.
Yeah.
So that is how pia kwenye taaluma ya sheria iko hivyo hivyo, mtu yote anayekuja kwako, as long huna conflict of interest na hiyo matter, wewe una wajibu wa kumtetea.
Mimi kuna jambo moja kaongea ambalo ni la msingi sana. Mimi nishakuwepo kwenye kesi zaidi ya tatu. So na hii naomba ni share na wenzangu ambao hawajawahi kuwa kwenye kesi au sometimes inatokea wanaenda polisi. Ameongea jambo la msingi sana ambalo linawakost watu wengi. Mtu ambaye hana uzoefu anaenda pale na idea zake kichwani kwamba nikisema mimi sijai kuiba au sijui nini. Nadhani procedure za kisheria ni tofauti na emotion zetu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanapoteza haki zao. Watu wengi sana either anaweza akahukumiwa mahakamani au akapelekwa jela au akalipishwa faini simply because hajui procedure, hajui haongee nini, asiongee nini, muda gani, kuanzia mbele ya polisi unapochukulia statement, alafu akitoka pale, kwa sababu polisi kama ni kitu imepita pale wanaandaa, alafu ndo inaenda mahakamani, na mahakamani pia kuna procedure zake. Kwa hiyo kama hujui zile, yani ni bora hata umtafute mtu ambaye kidogo anajua sheria. Uzuri siku hizi kuna a lot of legal aids firms.
Yeah.
Nenda pale kaombe. Watu wengi sana wanapoteza haki zao, wanaonewa, au kama walivyosema huyo mama. Zingine mimi nishazishuhudia. Mimi mwanzo nilipoenda nilipata wakati mgumu sana, lakini nimejifunza kiasi fulani. So ni muhimu sana kujua hizi procedure za kisheria. Na ujue uongee nini, usiongee nini, muda gani wa kutoa nani nyaraka, muda gani usitoe nyaraka, na nyaraka gani zinafaa zingine.
Nyaraka.
Wewe unaweza kuongea kitu kadhani cha faida yako, kumbe ndio kinakukandamiza. Umeona eh? Ndio maana wenzetu kwenye nani za nje akikukamata polisi anakuambia you have the right to remain silent. Anything you say or do may be used against you. So huku sijui you have the right to remain silent.
You have the right ile ya kuwa na mwanasheria pia.
Yes, you have a right to an attorney.
Tuanatoni.
Yeah.
Yes. Sijui kama kwetu sheria ndo na sisi tuna procedure hiyo, sijawahi kukutana na, ni movie peke yake.
Au kwenye movie tunaonaga.
Sijui kama sisi kwetu hizo zipo, lakini nadhani ni muhimu sana. Alafu unajua you have the right to remain silent, kwamba una haki ya kubaki kimya. Ni muhimu sana kwa sababu polisi inamaanisha akikulazimisha kukudadisi, sio lazima umjibu. You have the right to remain silent.
Yeah, kwenye hili hapa sheria zetu ndivyo zilivyo.
Yeah.
Na ndio utaratibu.
Hata huku
Hiyo sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inasema kabisa kwamba ukishakamatwa, kwanza anapokukamata askari inabidi ajitambulishe yeye ni nani, kwa anaweza akatoa na ID yake kwamba kitambulisho changu ni hiki, anatakiwa atoe kwa sababu kujitambulisha kwake ni pamoja na hicho kitambulisho chake.
anaweza au anawajibika, anatakiwa. Kwa hiyo inamaanisha asipojitambulisha una haki ya kutokukubali kukamatwa.
Yes. Yani utaratibu huo ndio utaratibu, practice ni kitu.
Hiyo ndio sheria, lakini hali halisi ni tofauti.
Kwa hiyo anatakiwa kujitambulisha, lakini pia akwambie haki zako. Kwamba bana, una haki ya kukaa kimya, una haki ya kuita wakili au ndugu yako wakati wa mahojiano, na akupe haki zako zote kwa mujibu wa sheria.
Naomba niulize, ni wajibu wake kukwambia hayo maneno?
Ni wajibu wake. Na ndio maana kwa mfano sasa tunapokuja kwenye kesi mahakamani, kwa mfano hata hiyo kesi ya hawa ndugu zetu ambao wako mahakamani, mtu anaweza akashinda kesi hata kama nyie mmeona ushahidi wote ambao mmeuona. Why? Ni kwa sababu there's a procedure of handling evidence. Ukimess up na procedure ya kuhandle evidence, tayari umeharibu kesi nzima, kwa sababu sheria ni kama hesabu, yani moja jumlisha moja lazima upate mbili.
Moja ni mbili.
Ukiweka moja jumlisha tatu hapa utopata mbili. Unaona? Kwa ndio hivyo. Kwa mfano mimi niwahi kuwa na kesi, ilikuwa ni mtu amehukumiwa, amebaka, amefungwa miaka 30.
Amekuja kwangu, mimi nilivyosoma lile faili nataka kuappeal, nikaona kuna mistake moja tu ambayo ilifanyika wakati wa kuchukua ushahidi mahakamani. Mimi nikatafuta kesi zangu ambazo zina back up hiyo argument tu. Mimi kwa focus yangu haikuwa ni kuangalia amebaka au hajabaka.
Back.
Hiyo ni issue nyingine, sio ambayo mimi naendelea nao mahakamani. Mimi naenda nao mahakamani ile ambayo inasema kuna procedure ambayo hii imemiss, na hii procedure ikimiss huwezi kufika kwenye hii conclusion.
Conclusion.
Umeona? Kwa hiyo the same applies kwamba kuna mtu anakikamatwa kama hajapewa haki zake, akapigwa, akanyanyaswa, chote kile ambacho kinaletwa mahakamani kuhusiana na hayo maelezo yake yanakuja nakataliwa mahakamani kwamba hayo maelezo yalichukuliwa baada ya mimi kutopewa haki zangu na nilinyanyaswa, nilipigwa, that's why nilitoa hiyo maybe hata ni confession au kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo utakuta mnaweza mkaona kwamba hata kwa mfano hata labda watu wana hizo videos na nini wapi na pale, lakini tutaenda kuangalia authenticity ya hiyo video. Is this video authentic? Ndio atakuja mtaalamu aangalie kwenye hiyo video,
Imechezeshwa, imeeditiwa, is it AI siku hizi?
ndio unaona, kwa sababu nao mawakili watakuwa wanajipanga ku scrutinize hiyo udhaifu wowote watakaouona hapo, wanaenda nao.
Mistake, nani udhaifu. Kwa sababu umejibu swali ambalo nilikuwa najiuliza kwa muda mrefu. Yule wakili lead sasa wa wale wanne alisema kuna vitu ameviona, kuna mapungufu ameona. Kwa hiyo so far anaona 50-50. Kauli yake ndo hiyo. Kwa hiyo yes, alisema 50-50.
Nilisikia hiyo 50-50. Lakini raia wa kawaida unaona hakuna 50-50.
Hawezi elewa 50-50 gani wakati video
Vipi?
Inakujaje?
mwana yule jamaa yule nyundo tunamuona alikuwa ndo front anavuta sigara pale kwenye video, alafu
Ndio.
Ile jambo.
unatuambiaje sio yeye?
50-50.
Lakini wakili anasema kuna kitu 50-50 hapo.
50-50.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa kama wanasheria wakili walikuwa wazuri zaidi, unaweza ukashangaa adhabu ikawa tofauti na wananchi wanavyodhani.
Au kusiwepo kabisa na adhabu.
Okay.
Au kusiwepo na kabisa na adhabu. Kama ukakuta kuna loophole kubwa, adhabu inaondolewa. Kwa mfano mimi nakwambia hiyo kesi mtu alikuwa amehukumiwa miaka 30. Baada tumeenda mahakama kuu kwa ile loophole maamuzi
Ilikuwaje actually?
Dismissed.
yakafutwa, akaachiliwa.
Ah.
Yes, kwa hiyo hatukuangalia there was rape or there was no rape. Issue ilikuwa ni hiyo procedure ilikuwa handled properly, you could not come up to that conclusion. Basi kaimeisha.
Sheria and the law is two different.
Kwa ni hesabu hiyo. Watu wana tricks.
Yes. Na ndio maana katika watu wanalipwa hela nyingi sana ni wanasheria ambao ni wazuri sana, kwa sababu they have the mental capacity. Unajua hii sasa inakuja ni kipaji, kama wacheza mpira
Yeah, kweli.
Yeah.
ni kipaji cha kuona pale
Unakosa pale.
Na kucheza kwa haraka
pale
Nampigia au wewe
zaidi.
spelling.
unafikiria haraka.
Haraka zaidi, na kukumbuka vitu haraka zaidi. Kwa mfano kuna shahidi anayetoa ushahidi dhidi ya mteja wako. Lazima uwe na akili ya haraka kujua anachokisema utakicriticize vipi wakati unamuuliza maswali we ya dodoso.
Yeah.
Unaona? Na hata wakati anajibu maswali lazima uwe pia na akili. Yaani focus yako ni kwamba kuangalia lile kosa ambalo ameshtakiwa mteja wako, vitu gani vya msingi vinatakiwa kuwepo, na huyu anavyovisema je, vipo au havipo, au namna gani anaweza akacontradict na ushahidi wa mtu mwingine. Kama kushakuwa na contradiction, huyu amesema A, huyu amesema B, tayari hapa pana uongo. Huwezi ukamhukumu mtu kwa huu ushahidi ambao unayo makosa, unless hayo makosa ni justifiable.
Nani kama mimi napenda sana niwape kitu ambacho watu wanaweza wakarelate. Kama wanataka kuelewa jinsi mchezo ulivyo, kuna ile series inaitwa Suits ile.
Yeah, that's my favorite.
Yaani yule jamaa.
Harvey Einstein.
Alafu sometimes all you need to do sio hata uje na ushahidi, ni kuweka doubt tu. Yaani anatengeneza mazingira ya mtu kufikiria inaweza ikawa black au ikawa grey. Kwisha habari. As long as umetengeneza possibility mmoja akaona ni black na grey, umemaliza. Sasa kwenye ile Home Alone ile
Kwa sababu gani? Kuna principle ya kimahakama au majaji wanasema ni afadhali ukawaachia wenye makosa 99 kuliko ukamfunga mtu ambaye ana haki innocent mmoja.
Yeah.
moja.
Unaona kwamba bora ukawaachia hao watu ambao ni kweli wamefanya, lakini kwa sababu ya hizo doubts bora uwaachie 99, kwa sababu unaweza ukamconvict mtu ambaye ni innocent.
Na hiyo tumeona juzi kuna jamaa katoka jela ka awarded $7 million, kakaa Marekani 47 sana, na kuna mmoja juzi katoka hapo after 47 years, miaka 47 ndo katoka kapewa milioni 7 as compensation.
Yeah. Okay. Hizo tunazionaga sana hizo.
Na hizo tunaziona sana. Kwa hiyo ndio hicho anachokisema, yani 99%, hiyo 1%. Mimi nilifuatilia sana kesi kwa sababu ni mshabiki wa Johnny Depp dhidi ya Amber Heard ile.
Yeah.
Ya kwanza ilitokea akaonekana, alafu ya pili jinsi I say all kuna jury ile yani ilihitajika either it's 100% or nothing.
Nothing.
Kwa hiyo jinsi ilivyoenda mpaka akashinda na vitu vingine. So watu unajua hivi ni vitu vinatokea in real life, na ninatamani sana mimi nimevipitia, nimejifunza, wowote wawe makini sana, na kuna umuhimu sana kuwa, ndio maana nakwambia mjini katika watu wanne ambao unatakiwa uwe nao muhimu ni wanasheria, kwa sababu anaweza akakuokoa kwenye kitu ambacho kiutani utani ukajikuta umeenda kulala ndani.
Yeah, na kingine Bundala, mi nafikiri ni muhimu kushauriana na watu. Bora upate ushauri. Kwa mfano ni kweli huduma za kisheria ni expensive na nini, kumhaya mwanasheria aende na wewe mahakamani kwa vipato vyetu changamoto vile vile.
Yeah.
Lakini nenda tu kwanza kapate ushauri. Kuna ofisi nyingi sana zinatoa ushauri bure. Kwa kapate kwanza ushauri. Ukipata ushauri inawezekana wasikuwakilishe mahakamani, lakini hata wakakuandalia nyaraka za wewe kwenda nazo mahakamani, bwana, 1 2 3, inaweza kusaidia
Yes, wakakupa mwongozo
Okay.
kuliko kaenda tu na ile thinking ya kwako ya mtaani. Ni kweli ukawa una haki, lakini ukienda mahakamani ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Unatoka pale wamehonga na nini, kumbe sio kuhonga, ni namna ambavyo, kwa sababu pale pia it's like a game. Okay, huku na huku ameleta kitu gani mahakamani?
Alafu unacho wananifundishaga hawa jamaa ni kama bondia. Bondia wanajiamini, unaenda kumtwanga. Yaani huwezi kuona bondia ana wasiwasi, si kwamba sitapigwa sijui ni nini. Kwa hiyo hata kama nilivyoona wale wanasheria wakili wale watuhumiwa wanajiamini kabisa, hii kitu tunapambana, au sio?
Tunajua tunaipamba.
Kwa hiyo 50-50 inayokuja.
Na sasa hapa tuangalie ni haki sio haki. Kama kisheria watafanikiwa kupangua ile, watakuwa wamejiwekea credit kubwa sana kisheria. Sisemi kwamba watetewe, sisemi ni haki wala sio haki. Hapa ndo watu wanashindwaga kutofautisha emotions and logic. Kama kwa sababu wanasheria wakubwa huwa mtu akiwa na kesi kubwa anaangalia track record, mwanasheria gani ambaye ana solid track record, niende kwake. Kwa hiyo ukiangalia watu wa nje ndo wanaangalia sana hiyo, kwa hiyo itawapa credit sana. So watu wasinukuu tofauti. Nimeshatoa msimamo wangu, nimekemea vibaya sana jinsi walichokifanya first of all. Pili, sijafurahishwa na mamlaka jinsi ilivyo handle, naamini kulikuwa kuna much better way, lakini sasa kitu kinaenda kwenye mahakama na haki hiyo sasa iko nje ya uwezo wetu, tusubiri tuone itakavyoenda.
Sawa. So hiyo introduction bila shaka imetosha kumfahamu mgeni wetu Gerard hapa, au sio?
Kabisa kabisa
Umeshatengeneza emotion connection naye. Kwa hiyo tukiingia kwenye GPS sasa yenyewe kuanza kuyazungumza hayo, utakuwa unajua kwamba okay, Gerard ni mtu aina gani na tayari umetengeneza hiyo bond, sio?
kabisa kabisa.
So hiyo intro inabidi tuiache iende kama ilivyo yenyewe, alafu tukirejea tuingie sasa kwenye mada zetu za GPS.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.